Wakati Mungu anasese kukuwa raison ama centre ya kila kitu ambacho tunachokisema ama tunachokifanya, huduma yetu inageuka immédiatement outil ambayo ni chombo ambacho watu wanatumia ama shetani anatumia kwa kuweza kumanipuler âme za wanadamu, nafsi za wanadamu. Na résultat c'est quoi? Bana batuma ndani ya manipulation juu au wapate ma résultat ama mafaida zenye hazina mafaa. Ni ya maana sana kufanya hii auto questionnement, hii question ambayo Paul iko najipose hapa hivi. Kwa hii verset ya 10 anasema ya kwamba ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Hii ni kesho ambayo tunafaa kujiuliza kila wakati kwa huduma. Je, huduma ambayo ninaifaa, uwito ambao niko nao, ni wanadamu ndio nataka kupendeza ama nataka kupendeza Mungu?